Sisi tunaleta ma specialist, watu ambao wako na tajriba ya hali ya juu. Nikisema tajriba namaanisha wako na experience kwa lugha ya kukaza meno na kulegeza ulimi.
Mm. Mhm.
Hakuna other than daktari wetu hapa, Daktari Anisa Mburu.
Ani. Mm. Mhm.
Karibu sana.
Asante sana.
How are you?
I'm fine.
Feel at home.
Thank you.
Jihisi huru. Hapa tuko hapa kuelimishana angalau. Unajua wewe angalau uko na elimu kidogo, hususan kwa kila mtu ni king kwa zone yake. Wewe ni queen kwa zone yako.
Hapo sawa.
Yeah.
Mhm. Very true.
Karibu sana.
Asante sana.
How far lakini all the way usiku wako unakaa namna gani? Manake ni usiku na umesema wacha nifike swahilipotfm.
Unajua ikifika wakati yenye unaweza kaa na watu uongee juu ya vitu muhimu na
Yes.
Mhm.
wanakusikiza, hiyo ni kitu cha muhimu sana.
Mhm.
Sasa huwezi kataa,
Listening ear. All
Mhm.
unajua?
right. Na wapo wengi wanakutegea sana, hususan leo nataka tuzungumzie masala mazima ya ovarian cancer kwa ujumla. Lakini kabla hatujazungumzia labda ovarian cancer kwa ujumla, tukujue kwanza zaidi wewe ni nani kwa maelezo yako mwenyewe kinywani mwako. Who are you?
Aha, asanteni sana na good evening.
All right.
Mhm.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Anisa Mburu.
Okay.
Mimi ninafanya kazi ya saratani ya wamama, yani gynecologic oncology.
All right.
Mhm.
Pia nimesomea obstetrics and gynecology, yani hizo shida za wamama ambazo hazihusiani na saratani na mambo ya kuzalisha, ujauzito na vitu kama hivyo.
All right. All right.
Naam, na mimi pia nina foundation ambayo nimeanzisha inaitwa She Fights Cancer Foundation.
Aha. Mm-hmm.
Oh.
Na hiyo kazi yetu muhimu ni kwamba tunajaribu kupata nafasi kuwapatia wanawake ambao wanahitaji matibabu. Tunawasaidia kupata matibabu sana sana ya upasuaji kwa saratani ya wamama. Sa tunaenda tunafanya camps, kama tulikuwa huyo mwezi uliopita tulikuwa Kilifi County, tukafanya surgeries kwa wamama ambao wanahitaji, na inshallah tunapanga pia kwenda sehemu zingine tofauti.
All right.
Tulikuwa Garissa hapo before, na sasa tuko na mipango ya kusaidia wanawake.
Okay. Ala.
Oh.
Ndio uwe daktari lazima uwe na moyo wa kusaidia.
Sana sana, na iwe ni moyoni kwako, sio kuwa tu unaamka asubuhi unasema unaenda kusomea.
Heko kwa hilo. Kutoka.
Hutoboi.
It's a calling.
It's a calling.
Wito.
Tena mzito, wito mzito. Sasa ukimwangalia daktari mwenyewe umri wake na kisomo alichosoma, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Maridadi. Ehe. All right.
Manake zamani wenye kusomea misomea utakuta ni miji mama ishakuwa mitu mizima ama miji baba ishakuwa mitu mizima, lakini ukimwangalia yeye alhamdulillah, bado mbichi, bado mdogo.
Yeah. Very true.
Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amina.
Alipata wito mapema.
Mapema naona wito aliupenda mapema.
Mapema sana. Kabisa.
Labda tu sasa niulize swali ambalo nafikiri wengi wangependa kulijua. Hii gynecologic oncologist na gynecologist ni watu wawili tofauti?
No, sasa ni ikifika kwa masomo ya kuwa daktari, utafanya ile basic ya kupata kuwa general doctor, alafu unaendelesha elimu, usually inakuwa ni 4 years ya kufanya general obstetrics na gynecology.
All right. Aha. Okay.
Na during your time ndio unafunzwa mambo ya kuzalisha, ujauzito, mashida ya wamama kama fibroids, polyps, yani hormonal imbalance, yani mashida ya wamama ambazo sio saratani.
Mm-hmm. All right. All right. Okay.
Kisha ukimaliza hiyo miaka 4, unafaa kufanya miaka ingine 2 ya kufanya sasa oncology, gynecologic oncology. Sasa hapo unafanya specialty tu ya saratani za wamama.
Ah.
Sasa kama ni saratani ya ovari yenye tunaongea leo, ya nyumba ya kizazi, ya njia ya uzazi na hizo sehemu zote za wamama.
Okay. Yes. Kwanza tujue kwanza hii ovarian cancer ni nini?
Sa, wakati tunaongea juu ya ovarian cancer, ni yale mayai ya mwanamke ambayo inatoa yai kila mwezi, ndio anaweza kupata hedhi ama apate mimba, na pia inatoa kemikali ambayo zinapatia mtu zile sifa za kike.
Ehe. All right. Okay. Yeah.
Unaona? Sasa hiyo mayai ndio ambazo ziko mbili kwa mwili. Kwanza tuhakikishe watu wanaelewa hiyo.
All right. Ehe.
Na Ndio wakati mwanamke ameendelea kwa miaka, wakati zimeanza kutofanya kazi vizuri, kazi yao imeisha, ndio mwanamke anaingia menopause. Yani hapati periods kama kawaida, mayai hatoi, yani ovulation. Ndio sasa anaingia into menopause na mayai kazi yao inaisha. Naam.
Hizi chances za kupata hii ovarian cancers, labda kwa yule ambaye kuna ujauzito ama ashaipata mtoto na yule ambaye bado hajapata, chances ziko vipi?
Sa hiyo ndio shida kubwa na ovarian cancer. Manake ni saratani ambayo kuna cells kwa hiyo, kuna chembe chembe za kansa zinaanza kutokea kwa hizo mayai na ndio zina spread. Na inaweza tokea kwa mtoto mchanga mwenye ako hata na miezi michache hadi mwanamke mkongwe mwenye ako na miaka hata 90. Sana sana kuna aina tofauti. Sasa ya watu wenye wako na miaka 20 kwenda chini, kuna aina za saratani za ovari ambao wanaweza pata. Wale ambao wako na miaka 30, 40, kuna ambazo tunaziita borderline tumors, zenye si saratani bado lakini zinaweza kuwa saratani. Na wamama wenye wako na 40 kuendelea mbele sasa hadi hata 90, ndio sasa wanaweza pata zingine zinaitwa epithelial ovarian cancer. Na ukipata hizo ndio huwa zinakuanga kwa wingi sana. Na risk kubwa ni wakati mwanamke anaendelea kwa miaka. Na kulingana na utafiti imeonekana age common yenye hii saratani inatokea ni wamama wakiwa around 63 years. But pia mwanamke mwenye ako na 45, 50, 90 anaweza kuzipata. Na hizo ndio tunaziona kwa wingi sana.
Hii kansa yetu, sio yetu, hii kansa ambayo ipo, sijui pia inasababishwa na nini. Tungependa sana ulieke wazi paruanja, manake kuna yule amesikiliza anasema hizi zote ambayo zinaweza pata paka mtoto mdogo paka mtu mzima, sababu yake inaweza kuwa ni kama gani?
Sasa ukiangalia kwa watu wenye wamefanya utafiti, kwa mara mingi hatujui ni nini inasababisha hizi saratani. Lakini kuna vitu zinaitwa theories ambazo zinaassumiwa ndio zinasababisha hii saratani. Na yenye imeonyesha kwa na strength mingi sana ni kwamba vile mwanamke anapata ovulation, yani wakati hiyo yai inatoka. Wakati inapasuka ndio mayai yai moja itoke ndio mwanamke aweze kupata mimba. Hiyo process ya ovary kupasuka ndio hiyo yai itoke, lazima tena ina form kidonda alafu lazima ipone. Sasa hiyo kufanyika kila mwezi, kila mwezi inafanyika, ina kwa kidonda inajaribu kujiponya, inaonyesha kuwa wakati inajaribu kujiponya inaweza kosa kujiponya vizuri. Na ndio maana yake hiyo chembe chembe za saratani zinatokea. Now, kuna saratani zingine ambazo zinatokana na familia, yani genetics, yani maumbile ya mtu. Sasa unaweza pata familia fulani, mama amekuwa na saratani ya matiti, maybe dadake pia amekuwa na saratani ya nyumba ya kizazi, ama na ndugu yake amekuwa na saratani ya njia ya choo. So hizo familia tunasema kuwa ni wako na some genetic anomalies, yani kuna errors kwa their maumbile yao ambayo inafanya hiyo saratani inatoka kwa mtu mmoja kwenda
Moja na kwenda
Kwa mwingine,
kwa familia mwingine. Na sana sana inakuwa kwa ile tunaita first degree relatives. Sasa ikikuwa kama ni mimi, dadangu na watoto wetu wasichana na watoto wao. Na ndio sasa hata inakuwa muhimu kwa watu ambao wako na historia kama hizo, wanakuja hospitali ndio tunafanyia hizo testing ya genetics kuangalia kama wako na hizo risk. Maana yake mtu akiwa na hizo risk, kuna hata surgeries tunaweza fanya kupunguza, yani kutoa hiyo kizazi, kutoa mayai ya uzazi ndio kupunguza risk, hata kutoa matiti ndio kupunguza risk ya hiyo saratani.
Alright. Kwanza tujue kwanza hii ovarian cancer ni nini?
So, wakati tunaongea juu ya ovarian cancer, ni yale mayai ya mwanamke ambayo inatoa yai kila mwezi. Ndio anaweza kupata hedhi ama apate mimba. Na pia inatoa kemikali ambayo zinapatia mtu zile sifa za kike. Unaona? Sasa hiyo mayai ndio ambazo ziko mbili kwa mwili. Kwanza tuhakikishe watu wanaelewa hiyo. Na ndio wakati mwanamke ameendelea kwa miaka, wakati zimeanza kutofanya kazi.
Vizuri, kazi yao imeisha, ndio mwanamke anaingia menopause. Yani hapati periods kama kawaida, mayai hatoi, yani ovulation. Ndio sasa anaingia into menopause na mayai kazi yao inaisha. Naam.
Hizi chances za kupata hii ovarian cancers, labda kwa yule ambaye kuna ujauzito ama ashaipata mtoto na yule ambaye bado hajapata, chances ziko vipi?
Sa hiyo ndio shida kubwa na ovarian cancer. Manake ni saratani ambayo kuna cells kwa hiyo, kuna chembe chembe za kansa zinaanza kutokea kwa hizo mayai na ndio zina spread. Na inaweza tokea kwa mtoto mchanga mwenye ako hata na miezi michache hadi mwanamke mkongwe mwenye ako na miaka hata 90. Sana sana kuna aina tofauti. Sasa ya watu wenye wako na miaka 20 kwenda chini, kuna aina za saratani za ovari ambao wanaweza pata. Wale ambao wako na miaka 30, 40, kuna ambazo tunaziita borderline tumors, zenye si saratani bado lakini zinaweza kuwa saratani. Na wamama wenye wako na 40 kuendelea mbele sasa hadi hata 90, ndio sasa wanaweza pata zingine zinaitwa epithelial ovarian cancer. Na ukipata hizo ndio huwa zinakuanga kwa wingi sana. Na risk kubwa ni wakati mwanamke anaendelea kwa miaka. Na kulingana na utafiti imeonekana age common yenye hii saratani inatokea ni wamama wakiwa around 63 years. But pia mwanamke mwenye ako na 45, 50, 90 anaweza kuzipata. Na hizo ndio tunaziona kwa wingi sana.
Hii kansa yetu, sio yetu, hii kansa ambayo ipo, sijui pia inasababishwa na nini. Tungependa sana ulieke wazi paruanja, manake kuna yule amesikiliza anasema hizi zote ambayo zinaweza pata paka mtoto mdogo paka mtu mzima, sababu yake inaweza kuwa ni kama gani?
Sasa ukiangalia kwa watu wenye wamefanya utafiti, kwa mara mingi hatujui ni nini inasababisha hizi saratani. Lakini kuna vitu zinaitwa theories ambazo zina-assumiwa ndio zinasababisha hii saratani. Na yenye imeonyesha kwa na strength mingi sana ni kwamba vile mwanamke anapata ovulation, yani wakati hiyo yai inatoka. Wakati inapasuka ndio mayai yai moja itoke ndio mwanamke aweze kupata mimba. Hiyo process ya ovary kupasuka ndio hiyo yai itoke, lazima tena ina form kidonda alafu lazima ipone. Sasa hiyo kufanyika kila mwezi, kila mwezi inafanyika, ina kwa kidonda inajaribu kujiponya, inaonyesha kuwa wakati inajaribu kujiponya inaweza kosa kujiponya vizuri. Na ndio maana yake hiyo chembe chembe za saratani zinatokea. Now, kuna saratani zingine ambazo zinatokana na familia, yani genetics, yani maumbile ya mtu. Sasa unaweza pata familia fulani, mama amekuwa na saratani ya matiti, maybe dadake pia amekuwa na saratani ya nyumba ya kizazi, ama na ndugu yake amekuwa na saratani ya njia ya choo. So hizo familia tunasema kuwa ni wako na some genetic anomalies, yani kuna errors kwa maumbile yao ambayo inafanya hiyo saratani inatoka kwa mtu mmoja kwenda
Moja na kwenda kwa mwingine.
Kwa mwingine, yes.
kwa familia mwingine. Na sana sana inakuwa kwa ile tunaita first degree relatives. Sasa ikikuwa kama ni mimi, dadangu na watoto wetu wasichana na watoto wao. Na ndio sasa hata inakuwa muhimu kwa watu ambao wako na historia kama hizo, wanakuja hospitali ndio tunafanyia hizo testing ya genetics kuangalia kama wako na hizo risk. Maana yake mtu akiwa na hizo risk, kuna hata surgeries tunaweza fanya kupunguza, yani kutoa hiyo kizazi, kutoa mayai ya uzazi ndio kupunguza risk, hata kutoa matiti ndio kupunguza risk ya hiyo saratani. Naam.
Sijui, nafikiri kuna wasikilizaji wangetaka kuuliza maswali ili tuweze ama
Itakuwa inakuhusu zaidi nambari ya 0700 917 917. Msikilizaji, maswali yapo wazi ama simu nimeziweka wazi kwa ajili yako, lakini naona kuna baadhi yazo ambazo zimezidi kudondoka pa. Wacha tulisikilize swali alafu mtaalam atakuwa hapa na kuwekea wazi.
Tujibu. Naam.
Hi, Night Shift. I have a question. What is ovarian cancer?
Nafikiri tushajibu hilo.
Nafikiri tumejibu hilo.
Mwingine ndo huyo.
Hi, Night Shift. I have a question to Dr. Anisa. Does using birth control reduce the risk of ovarian cancer? I would want to know on behalf of my ladies huku nje.
Huyu ni mwanaume amezungumzia ladies huku nje.
That's a good question. Mhm.
Na huwa inanitia furaha sana nikisikia wanaume wanakuwa interested na hizi shida za wanawake.
Mm.
Okay.
Mhm.
Now, kuna kitu muhimu sana tunafaa kuelewa juu ya ovarian cancer.
All right.
Kuna vitu ambazo zinaongeza risk ya kupata hiyo saratani na kuna vitu ambazo zinafanya mtu anakuwa protected against hiyo ovarian cancer.
Mhm. Mhm.
Now, nitaanza na hiyo ya kuongeza risk ya kuipata.
Okay.
Okay.
Ya kwanza nimesema age.
Age.
Mm.
Mwanamke kwanza akiendelea kwa miaka kufika 40, 45 kuendelea mbele, risk
Yes.
Mm.
inaongezeka.
Mhm.
Kitu cha pili ni wanawake ambao wanapata periods mapema ama wenye wanachelewa kusimama kupata periods.
Mapema.
Sasa hawa kwanza utafiti imeonyesha kuwa watoto wenye wanaanza periods kabla 12 years, because kuna wenye wataanza hata 9 years, 10 years, mtu ashaanza kupata hedhi.
Okay. Mm. Mhm.
Hawa na ambao wataendelea pia baada ya 51 years, kwa sababu in Kenya wanawake wengi by 51 periods zimesimama.
Mm.
Sasa wenye wataendelea na periods mpaka hata 60 years, tena hawa wanakuwa na hiyo risk kubwa.
Mm.
Maanake unaona kila mwezi wamekuwa wakifanya ovulation, wamekuwa wakipata injury kwa hiyo ovary, ndio
Mm. Mm. Mm.
All right.
inasababisha risk kubwa kwa hiyo cancer ya ovary.
Cancer ovary.
Okay.
Tushaongea juu ya genetics, saa hiyo
Mm.
Yes.
sitarejelea. Alafu kuna wamama ambao wamepata pengine saratani nyingine, pengine ni ya njia ya choo ama nini, alafu wakapata dawa ya stima, yani radiotherapy kwa hiyo viungo, hiyo sehemu, yani kwa pelvis.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mhm.
Sasa hiyo pia ina increase hata cervical cancer for example, inapatiwa hawa mama risk ingine zaidi.
Okay.
Now kuna vitu zingine ambao tena tunaona sana sana kwa wasichana wa siku hizi, ile enye mwanamke hataki kupata mimba.
Yeah.
Ah.
Yaani hiyo, ama mwingine hawezi kabisa, anajaribu lakini hawezi.
Yeah.
Sasa hiyo inability ya kupata mimba, yani tunaita kwa kisayansi nulliparity, haujaiweza kupata mimba na ukafikisha hata miezi 9. Hawa wanawake pia wana risk kubwa, kwa sababu kumaanisha hawapati hiyo nafasi ya kupumzisha mayai yao wakati wako na mimba.
Mm.
Sa inaongezea risk. Alafu kuna wamama ama wasichana ambao wanapata periods na inakuwa na uchungu mingi sana, na kisha wanapatikana kuwa na ugonjwa inaitwa endometriosis.
Mingi sana.
Mhm.
Yaani njia lining ya uterus ya ndani
Mm.
Mhm.
Mm.
imejipata iko nje. Na sasa
Ah.
Okay.
inawapatia uchungu mingi, and I think kulikuwa na very prominent radio presenter ilimuua hiyo.
Yeah, ilimaliza.
Exactly.
Mhm.
Sa hiyo endometriosis inahusika sana na a particular kind ya saratani ya ovary.
Uzazi. Mhm.
Now, apart from sasa hizi vitu zenye zinaongeza risk, kuna hizo zenye tumesema protective.
Yeah.
Mm.
Na sasa kama venye msikilizaji ameuliza, kutumia contraceptive pills inasaidia?
Yes.
Ndio inasaidia. But kuna catch. Kama mtu anatumia kwa muda mrefu.
Mm.
Unaona, na muda mrefu inamaanisha anything from 5 years to 10 years
Mm.
Okay.
continuously.
Oh.
Maanake ukitumia tu kwa very short time, useme nimetumia this month, nimeacha, alafu natumia 2 months later, hiyo haitasaidia. But ile enye mwili yako for sure inasimamishwa kupata hiyo ovulation, mayai inapata kupumzika, ndio inasaidia ku protect against ovarian cancer.
All right.
But pia hizo pills ziko na their own complications. Sa lazima mtu ajue kuangalia.
Right. Uh-huh.
Kitu kingine kenye inasaidia ni particularly mwanamke akishamaliza kuzaa na pengine anataka family planning permanent.
Yeah.
Mm.
Kuna zile fallopian tubes, zile ambayo ni njia ya mayai.
Yes.
Mm.
Sasa hizo fallopian tubes ndio zimepatikana kuwa ndio zinasaidia saratani ya ovary kuform kwa wingi.
Yes.
Okay.
Sasa wakati mwanamke anataka hii kufunga uzazi, yani watu wamezoea sana BTL, tunawa advise kuwa msifanye tu kufunga hiyo sehemu, but hiyo fallopian tube yote itolewe.
Mm. Mm.
Yes.
Si ati itaongeza maradhi ama itafanya mwanamke akuwe baridi ama nini, But hiyo itamsaidia kupunguza risk.
Mm-hmm.
Na wengine sasa wenye pengine wamefika menopause ama ni wale ambao wako na hizo genetic factors yenye inawapatia risk kubwa ya kupata ovarian cancer,
Mm. Mhm. Mm.
All right.
wao wanakuwa advised by the time wafike around 35 years wanatoa nyumba ya kizazi na pia mayai ya uzazi, because kama hauna haiwezi kukuja.
Mhm. Haiwezi. Mm.
Na kitu ingine pia imeonekana kwa hii coil, whether ni ya hormone ama
All right.
Mm.
ya copper, pia mwanamke mwenye akikuwa nayo kwa zaidi ya 3-5 years
Mm.
Yeah.
pia inakuwa protective against ovarian cancer.
Ah.
Yeah.
Na of course kuna zile vitu zingine zenye tunajua kama kunyonyesha pia, kwa sababu periods zinapotea kwa muda mrefu kwa wanawake wengine,
Muda.
Yes.
na pia kuwa tu hali nzuri ya afya. Sasa kuprevent kunenepa sana, kuprevent mambo ya kunywa pombe, kuvutaji sigara, kukula vyakula ambavyo vina afya mzuri.
Yeah.
Sasa hizo zote zinasaidia kuprotect mwanamke from ovarian cancer.
Labda kuna yule ambaye ana sema kweli umemwelimisha kuhusiana na mambo na ovarian cancer, lakini hajui dalili ama zile symptoms za ovarian cancers ni gani. Unajua labda ako nayo ama ndio apaende aende zaidi kutafuta ushauri kwa daktari. Wewe jaribu tu kuambia zile symptoms ni gani.
Na hiyo ndio inakuanga ni shida kubwa ikifika kwa ovarian cancer.
All right.
Maanake symptoms za ovarian cancer ni similar sana na magonjwa mengine.
Okay.
For example, mwanamke ataanza kuona akikula kidogo anasikia ameshiba. Isipokuwa hivyo tumbo anasikia imefura, imejaa gas. Alafu anasikia mambo mara anapata choo ngumu sana, ama wakati wengine anapata kuharisha. Na sasa ukiona kwa hizo tatu peke yake, unaweza kuwa ni shida tu ya acid ama diet yako iko mbaya.
All right. Yeah.
Sa wanawake wengine wanapuuza.
All right. Wanassume, yeah.
Ama unaenda hospitali, na kwanza hizi hospitali ndogo ndogo wanapenda sana kutibu H. pylori, H.
Ala, okay, yeah.
pylori, unajua? Lakini kumbe kuna kitu inamea huko ndani. Na sasa ndio inakuwa muhimu mwanamke akiona kuwa anapata hizi symptoms na pia anajiangalia kwa tumbo, anasikia kama pengine kuna uvimbe ama ananona tu hapa katikati kwa tumbo, na
Yeah.
Kwenye tumbo.
si ati mwili yote ingine inanona. Wanawake wengine wanafikiria ati ninaongeza tu weight, lakini kumbe kuna uvimbe hapo kwa tumbo. Sasa mtu akiona hizi dalili zimeendelea kwa muda mrefu, and muda mrefu ni zaidi ya miezi 3, inakuwa vizuri mnakuja hospitali angalau tu investigate, ndio tujue haswa shida iko wapi.
All right. Yeah.
Kabla hata sijasema hapo, nafikiri wewe umefaidika sana na nini Munga.
Eh?
Wajua ulikuwa uko na familia ambayo ulikuwa ukimuuguza mwenye maradhi haya.
Eh. Yeah, very true.
Nafikiri imekufunua sana masikio, imekufunua sana, umepata mengi.
Eh. Ukweli mtupu.
Maanake hata ukipata mwingine kama sasa unajua what to do, where to go to.
All right.
Ama nasema urongo ndugu yangu?
Very true. Ukweli mtupu, manake nimemuuguza lakini alituacha, lakini nilikuwa naye kwa safari yote hiyo ya kimo mpaka akabadilishiwa dawa.
Mhm.
Unaelewa? Kwa hivyo labda tu nijue kuhusiana na mambo na tiba hapo hapo kwa kimo na kubadilishiwa dawa. Labda kuna njia mbadala mbali na kimo, manake kimo saa ingine kuna ile dhana kwamba inamaliza watu, kuwakondesha.
Yeah, so hiyo ndio inakuanga na thought ya watu wengi kwa sababu chemotherapy
Alright.
ikianza ku work kwa mwili inaangamiza all the cells. Si ati ina target the cancer cells peke yake.
Alright.
The only difference ni kwamba cancer cells huwa zina grow haraka sana. Ndio sasa zinapata effect ya chemotherapy haraka kuliko cells zingine za mwili.
Alright.
Na ndio unapata kuna cells za kawaida kwa mwili ya mtu zenye zina form haraka, for example nywele na makucha.
Okay.
So ndio zinakuwa za kwanza kuharibika, especially nywele
Yeah. Kufa, yeah.
Nywele
Yeah,
zinaanguka, mtu anabaki
zinatoka.
very true.
bila nyusi and all that. So kuna saratani ambazo zina respond vizuri kwa certain chemotherapy, na ndio sasa tunaziita first line.
Okay. All right.
Unaona, sasa wakati tumepata mtu ako na saratani fulani, tunamwanzisha on hiyo first line chemotherapy.
All right.
Lakini kunaweza kuwa na wakati ambazo mtu harespond vizuri kwa hiyo chemotherapy, ama wakati amemaliza dawa saratani imerudi, ama wakati anaendelea na chemotherapy hiyo kansa bado inaendelea kugrow.
Yes. All right. All right.
Sasa inabidi tunabadilisha hizo dawa. Most of the time tunapeana maybe 2 ama 3 drugs.
All right.
Kama ni kansa yenye imerudi, tunaweza peana hata 1 drug, yani kujaribu tu kureduce the symptoms.
Okay.
So response sana sana inategemea ni which type of cancer na vile response yake inakuwa kwa the chemotherapy.
All right.
Na sijui kama nimekujibu.
Hapo kwa kwamba kubadilishiwa dawa.
Yes, na kama inaangamiza mtu. So kuna hiyo hofu sana na dawa za chemotherapy, but the thing is baada ya chemotherapy recovery Inakuwa higher kwa sababu most of the time the doses mtapatia maybe six cycles.
All right.
Yani kila wiki, kila 3 weeks rather, mtu anapata hiyo dose ya chemotherapy mara sita. Alafu after hiyo mara sita mwili inapata nafasi ya kupona, to heal. Na sasa hata hiyo nywele yenye imeanguka huwa ina grow. Hiyo makucha yenye imeturn black huwa ina turn back to the pinkish color yenye iko nayo. Sasa hiyo ndio tunajaribu kuambia watu, heri uchukue hiyo chemotherapy, uchukue kama dawa, ndio itakuweka chini, utakuwa unatapika, unasikia vibaya, una lose weight, but it's better for a short time, alafu hiyo saratani inamalizwa, then unaendelea na maisha yako.
Kawaida.
Maanake sasa ukikataa hizo dawa, hatuna option nyingine, kwa sababu hizi saratani za ovary sana sana huwa hazirespond kwa treatment ya stima, for example, radiotherapy. Sasa hiyo ndio the one line yenye itasaidia. Especially kuna wanawake ambao wanaweza kuja wamepata uvimbe kubwa, hata ni kama kuna ingine tulitoa ilikuwa about 12 kgs. Tumetoa hiyo kwa tumbo ya mwanamke, alafu atasikia relief sana, oh, nasikia nimepona nini, na apotee. Alafu within 6 months asharudi, chembe chembe za saratani zimeenea.
Za saratani
Na hiyo ndio tunajaribu kuambia wanawake, baada ya operation muhimu sana unakuja unaendelea na hiyo chemotherapy kama unahitaji, kwa sababu kuna hizo chembe chembe ndogo ndogo ambazo tunaweza hata kosa kuona na macho, yani microscopic disease ambayo hiyo chemotherapy itaziangamiza. Na unaona hizo side effects za chemotherapy, most of them kuna dawa tunapeana za kumanage. Kuna diet ambayo tunasaidia mtu ndio kumanage hizo symptoms. Sasa ndio inakuwa muhimu kama unaenda kwa daktari mwenye anaelewa hizi dawa vizuri, anaelewa hizi saratani vizuri, atakusaidia. Na utapata watu wengi hizo side effects haziko mbaya sana kama wenye wanaenda hawasaidiwi ama wanapatiwa tu chemotherapy, hawapatiwi dawa ya kusaidia na hiyo vomiting, hawapatiwi advice ya chakula. So ni muhimu you get the right treatment from the right person.
Okay. Hilo ni la kwake mtaalam.
Na mimi nimejifunza. Nimejifunza mambo mengi.
Yameingia akilini.
Yangu daktari, pengine ulisema, maanake nimeshikwa na shock labda maneno yakapita. Pengine umepatikana na hiyo ovarian cancer. Umefanywa upasuaji na ni mtu hujawahi kupata mtoto. Wataka angaa. Maanake unajua ukishatajwa kansa ushakufa. Unaona ndio basi ndio ulimwengu umekwisha.
Ukweli, Hiyo dhana.
Je, utatu advise vipi mtu umefanywa operation aendelee kutafuta mtoto ama ndio maisha yamefika ukingoni?
Sasa hapo kuna vitu viwili tofauti. Na unakumbuka tena tutarudi kwa ile yenye nilikuwa nasema about kuna saratani tofauti. Sasa kwa saratani ambazo zinashika wale wenye wako 20 na kwenda chini, hizo germ cell tumors, vile nilisema sana sana huwa zikipata surgery alafu upate na chemotherapy, most of the time tunatoa tu hata kama ni yai moja peke yake, kama hizo reproductive organs hazijaharibika sana na zina respond kwa chemotherapy.
Yai moja,
Na utapata kwa wasichana wengine wenye wamekuwa maybe 14 years na walikuwa wameanza periods for a time, wakati they're on chemotherapy hata periods zitasimama. Lakini after wamemaliza chemotherapy wameingia kitu yenye tunaita remission. Kwa cancer we don't talk about cure sana sana, tunasema remission. Yani hiyo disease imeenda, imepotea.
Imepotea.
Okay? So kwa hawa wanaweza rudia periods na hata wakaenda wakapata mimba. Alright. Now kwa hizi saratani ambazo zinaitwa epithelial ovarian cancer, hizo ndio ambazo ni mbaya zaidi. Manake ukipatikana kwa yai moja, hilo lingine lazima litolewe na pia nyumba ya uzazi lazima itolewe.
Lazima utolewe.
Na sasa whether umepata mtoto ama haujapata, Exactly.
Hujapata, ndio hapo.
Ndio saa lazima uamue ni nini muhimu kwako, maisha yako ama vipi.
Ama ni vipi.
Kwa sababu hata ukiwa na hizo saratani, hiyo mayai imeharibika sana, hata haiwezi kupata mimba. Na ndio sasa kwa hawa wanawake kuna option ya adoption ama kwa kuna nchi ambazo zimeendelea zaidi na ziko na a way ya, especially kwa mtu mwenye saratani yake haijaenea sana, anaweza fanyiwa Oocyte preservation, yani mayai yake inachukuliwa, inapreserviwa, yani the ovum.
Oh. All right. Yeah.
Alafu sasa ovary zote zinatolewa na nini, alafu sasa hiyo mayai yake inaweza tumiwa na partner wake, alafu ziwekwe kwa mwanamke mwingine na
Apate
Ala.
mbebee.
kumbebea mtoto.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Sasa alafu kitu kingine, unajua hizi lifestyle tunazo. Hiyo inaweza kuwa kusababisha tukapata hizo kansa, hiyo ovarian cancer.
Yeah, na sa ndio kwanza tunaona kwa hii, can I say, current dunia yenye tunaishi, maisha yetu tunashinda kaa tumekaa chini, vyakula ni akina KFC na sijui McDonald's na sijui
Yes, very true.
Sema sana daktari hapo.
nini, ehe, makaimati sijui nani na unatobosha, unazipiga tu biriani.
Sema sana hapo. Matobosha nakwambia. Wa we we we.
Sasa hizo unapata mwili yenyewe kwanza unanenepa sana,
All right.
immunity yako inaenda chini na ndio unapata sasa ukipata wanawake wanapata infection kila wakati. Utasikia mtu akishinda, "Oh, kila wakati niko na homa, sijui nini," yani magonjwa tu zinakukujia.
All right.
Na sasa kwa sana sana kwa wamama, ikifika kwa hiyo kunenepa sana, wanapata shida za sukari na hiyo inafanya saratani ya nyumba ya kizazi, yani endometrial cancer. Na ndio utapata wanawake sana sana watakuwa wamesimamisha periods, for example, alafu kidogo periods zinaanza tena.
All right.
Zinaanza tena.
Sasa wanapata hizo periods za I mean, wanapata damu, wanafikiria kama ni damu ya mwezi, lakini zilikuwa
Lakini
All right.
zimesimama na inakuwa ni saratani ya nyumba ya kizazi. Na sasa kwa wanawake ambao pengine wako na hii cancer ya ovary, ikifika kwanza matibabu unakosa kutolerate madawa vizuri, hauko active.
All right.
Sasa hata hizo effects za chemotherapy zinakuweka chini zaidi, huna nguvu. So ndio inakuwa muhimu sana tunahakikisha tuna lead active lifestyle, yani we keep moving, si kukaa chini siku mzima, na vyakula ambavyo tunakula
All right. Yeah.
Tunakula.
tunazichunga sana.
Alafu kitu kingine, unajua pengine itakuwa swali la kijinga.
Ala, hapana.
Umekuwa na ovarian cancer, wewe mwenyewe pengine hujui, kama vile umeeleza sasa. Kuna hizo symptoms. Mimi unaona ni kawaida tu na mume wangu. Itaambukiza? Huyo mume aweza kuambukizwa?
Oh, hiyo ni swali muhimu sana. 'Cause honestly tumekuwa na wanawake ambao wanaume wao wamewa abandon ama wamewafukuza kwa nyumba kwa sababu wanaogopa, wanahofia kuwa, "Oh, nitaambukizwa saratani."
All right.
No, haiko possible, haiwezekani saratani kuambukizwa kwa mtu mwingine.
All right.
Sasa si kana kwamba ati, oh, nikilala na mwanamke mwenye ako na saratani ya ovary ama ya njia ya kizazi, no, nitapata na hiyo saratani ama nikikaa naye. Na pia si ati, oh, bora mtu amepatikana na kansa ya ovary ama kansa yoyote lazima atakufa.
All right.
Hapana. So kuna njia tunaweza saidia mtu, na nitasihi wanaume, tafadhali wasaidie wanawake wenu.
Tunaweza kusaidika.
Tumekuwa na wengine ambao hata wanaenda to the extent wanatoa mwanamke kwa health insurance yake. Sasa huyu mwanamke hana lolote, hana pesa ya kulipia chemotherapy ama surgery na anahangaika sana. Already amefukuzwa kutoka kwa nyumba, hana mahali ya kuishi.
All right.
Sasa vitu kama hizo, they are unnecessary.
All right.
Tafadhali tuache kudhulumu wanawake.
Mimi sasa nina swali moja la kwake tu. Labda kwa experience yake ama ile tajriba yake ambayo amekuwa ako nayo all the way kutoka ulipoanza mpaka sasa hivi, ni scenario gani ile labda unajivunia nayo ikakuwa successful mpaka siku hii ya leo?
Hiyo ni swali nzuri na ninaweza peana historia ya mtoto mmoja mwenye tulikuwa nayo.
All right. Okay.
Tulimpata akiwa na miezi 9, 9 months, na mamake alimleta hospitalini kwa sababu alikuwa ameanza kupata damu ya mwezi.
9 months.
9 months,
Miezi 9.
Okay.
na alikuwa ameanza hata kumea matiti. Alright, I can say that.
9 months.
Yes, na miezi 9 exactly.
All right.
Na pia alikuwa na uvimbe kwa tumbo, na sasa mamake alikuwa amefikiria tu ni mtoto ananona. Unaona? So hapo mwanzo akianza kupata hiyo damu, unajua sasa shida ni watu wanafikiria, ni amerogwa, sijui nini.
All right. Dhana ya huku kwetu.
Chawi.
Hapo sasa. Sasa alichelewa kumleta hospitali.
All right.
Lakini venye alipata kujua, akakuja hospitalini, tukafanya huyo mtoto operation.
Tukatoa hiyo kansa yote na tukampatia dawa za chemotherapy. Na akiwa na hiyo 9 months.
Alright.
So alimaliza akiwa na about 10 months, almost a year.
Okay. Alright.
So alimaliza hiyo chemotherapy na bado ako hai, anaendelea vizuri, hana neno.
Yes.
Na mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi. Wow.
So hizo zinatupatia at least motisha kuendelea.
Moyo, yes.
Exactly.
Very true. Na huu ugonjwa wa kansa kwa ujumla, sitaki kuzungumzia sana sana hapo kwa ovarian peke yake, lakini kwa ujumla ni ugonjwa ambayo nataka kuamini kwamba moja kati ya ugonjwa ambao ukishapona ama ukishaisha unapatiwa certificate.
Oh, I wish ingekuwa ni hivyo. Well, kuna different hospitals ziko na njia zao za ku celebrate mtu after amemaliza chemotherapy na ameitwa ako cancer free.
All right. Okay. Yes.
Sa kuna hospitali zingine ambao wakati mtu anakuwa discharged, wanaenda wanapiga kengele na kila mtu anakuja kwa kumsikia akipiga kengele, wanampigia makofi, kuna cake and stuff.
Oh.
Kuna wengine watawapatia some small cards ya congratulations, nini, vitu kama hizo.
Oh. Okay.
So inategemea ni hospitali ipi ama daktari yupi.
Ala.
Yeah.
Very nice.
Sasa si ati tu kwa, na unajua one thing lazima niseme, after mtu amekuwa na diagnosis ya cancer, amepata treatment na ako cancer free, bado tunaendelea na kitu inaitwa surveillance ama follow up.
Yes. Okay.
Maanake most of these cancers huwa zinarudi. Alright, zingine zinaweza chukua 1 year, zingine za hata 10 years, 15 years.
Ah. Ah, okay.
Unaona sasa, for example, kama hiyo cancer nilikuwa naongea juu ya huyu mtoto, ilikuwa a slow growing tumor yenye inatoa hormones.
All right. Uh-huh.
Sa hiyo sana sana within 10 15 years inaweza rudi. Ndio sasa inabidi tunaendelea kumfuatilia na ndio ninajua vile anaendelea mpaka saizi.
Okay. Ah. Okay.
Kuna wengine sasa hautatoka from care kabisa, so tutaendelea tu kukufuatilia, ndio kama ikirudi tunaweza kuipata na mapema na tukuanzishe madawa na kukupatia another chance ya kubeat the cancer.
Okay. Oh, some.
Naam.
Nafikiri ya kwangu yashaisha.
Ningependa tu advice akina mama.
All right.
Hii kuwa unaambiwa una kansa ama uvimbe tumboni, umebadilisha maumbile yako, wewe unachukulia kuwa ni uchawi. Ningemwomba daktari, sijui utawaambiaje akina mama.
Hii nitajaribu tu kuwasihi mwelewe hizi ni vitu ambazo zinatokea kwa sababu kuna kitu fulani imeenda wrong kwa mwili. Si ati mtu amekuangalia vibaya ama umewekewa kitu ama nini. Na nitaomba tuache kufikiria hivyo. Ndio kwa kidini mtu anaweza, kuna kitu inaitwa evil eye na vitu kama hizo, lakini si kwa hali ambayo inaleta magonjwa kama haya.
All right.
Na sasa hiyo kuchukua muda mrefu kukuja hospitali kwa sababu unatafuta hizi tiba za ya kienyeji, kwanza zingine hazisaidii ama worse, zinaangamiza figo ama maini, maanake si vitu ambazo ziko purified kulingana
Za kienyeji.
Oh.
enye unaweza chukua kwa mwili yako na uko sawa.
All right.
So zinakuwa na a lot of toxins. So by the time unachukua kitu enye haifanyi kazi, enye ni sumu zaidi, by the time hata ukuje hospitali, hizo ma herbal zinaweza gongana na hizi matibabu ya hospitali, alafu zikuangamize.
Yes. All right. Okay.
Na kuna wakati unaweza chukua hizi madawa useme, ah, actually nasikia vizuri, lakini ni kitu inaitwa placebo effect. Yaani unajisikia kwa muda mfupi uko sawa, lakini the effect ya hiyo dawa haiko.
All right.
Alright, unafikiria wewe mwenyewe, unakuwa na hiyo, unaamini ati uko sawa, lakini
Hauko sawa.
Bado.
the disease bado ita find a way.
Iko pale.
All right.
Sasa tafadhali hii mambo ya kusema niliangaliwa vibaya ama nimerogwa ama hapana, wacha nitaenda nisome Quran, nitaenda kuchukua madawa ya mitishamba, naomba tuzieke kando.
Yes. All right. Okay.
Ndio, somewa Quran, enda mtu akupatie dua, lakini kuja hospitali ndio upate matibabu mazuri. Manake kwa kwanza most cancers in fact, tukizipata mapema, chances ya cure ni juu kuliko tukizipata zimeenea
All right. All right.
Imeenea sana.
sana. Na hiyo ndio inakuanga shida yetu. Ndio sasa mtu atakuwa na hiyo thought that, oh, bora nimepata cancer, it's a death sentence. Hapana. If you do, kwanza kwa kila mwanamke tamsihi kila mwaka angalau enda kwa daktari wako, angaliwa kizazi, angaliwa uko sawa kila mwaka. Have your what we call gynecological review, ndio uangalie uko vizuri.
All right. All right.
Maanake tukipata zingine, most of them hazina ishara.
Unaona, hata hiyo ovarian cancer tumesema kitambo ufikiria ati oh, hiyo bloating, hiyo kufura ni kwa sababu ya ovarian cancer. Inaweza chelewa. Kuna cervical cancer, by the time inaanza haina dalili yoyote. Wakati unaanza kupata bleeding ndio hiyo kansa imeenea.
Ndio nashtukia imeshaenda.
But ungekuja hospitali wakati unajisikia uko sawa, tukuangalie na tupate hizi vitu, tunaweza kukutibu na kukupatia a better chance ya survival.
Yes. Asante. Yote tisa la kumi, tunashukuru sana kwa elimu ambayo umetupatia.
Asante sana daktari.
Tumeuliza mengi na mengi yapo, maswali wako nayo, labda wangependa kuwauliza moja kwa moja, labda wengine wako na ile aibu ya kwamba hawataki kuuliza hewani. Kuna yule ambaye anataka kuja kuuliza uso kwa uso ama kuuliza yeye kwa yeye, nyinyi wawili mkiwa wawili peke yenu, akupate wapi ndo angalau muweze kuambizana?
So ninaweza patikana pale Aga Khan Hospital Mombasa, na huwa nafanya some volunteer work pale Bayleaf Hospital.
Alright.
Ndio.
Mitandao ya kijamii labda?
What?
Social media handles.
Oh. Hiyo ilinipita, sorry. Kwa Instagram mnaweza kunipata as She Fights Cancer Foundation, one word.
Yes.
Kwa Facebook niko Nissie Mburu. Yes, Nissie Mburu.
Alright.
Yes.
Asante sana Daktari Anisa for your
Nashukuru.
Asanteni.
time.
Asanteni sana.
Nakushukuru sana. Na bado tutakuhitaji tena.
Kabisa.
Inshallah.
Tutakuita tena.
Kabisa. Vile nimesema mwezi wa June ni Uterine Cancer Awareness Month.
Ndio kasa.
Sasa lazima
Alright.
Tuje tuelimishane tena.
tuelimishane.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ai.
It's the swahilipotfm Breakfast Club.